Kemi. Ndio nilipopata taarifa hizi za msiba, tukasikitika sana, nikaweza kuwasiliana nao. Nafikiri ni mtu ambaye alikuwa haogopi chochote na haoni kuna jambo lolote kubwa linaweza kumshinda mtu yoyote, sio yeye peke yake. Nafikiri alikuwa ni mfano bora sana kwa vijana kuweza kudhubutu. Nafikiri funzo kubwa ambalo ametuachia sisi vijana ni uthubutu na kuweza kuona kwamba hamna chochote ambacho kiko chini ya jua kinashindikana pale ambapo unakuwa una uthubutu ndani ya moyo wako. Ametufundisha kuchangamkia fursa popote na alikuwa support kubwa sana kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anaonyesha nia ya kutaka kubadilisha maisha yake na badilisha jamii yake kwa ujumla.
Na moment gani ambayo unaikumbuka zaidi alipokuwa hai?
Moment ambayo nilikuwa mzazi na nilikuwa sijaongea naye muda mrefu, akaja kunitembelea hospitali kwa sababu nilikuwa nimefanyiwa operation. Ni mtu ambaye ingawa tulikuwa hatuongei muda mrefu, alipopata taarifa kwamba nilikuwa mgonjwa alikuja kunisalimia na alikuwa kati ya watu wa kwanza kuweza kufanya hivyo. Ni jambo ambalo lilikuwa la kipekee sana kwangu kwa sababu nilikuwa nafahamu ana majukumu mengi, alikuwa ni mtu ambaye yuko busy na anahitajika maeneo mengi, lakini alitenga muda kuweza kunijulia afya yangu. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wakati wa kipekee sana kwenye urafiki wetu.
Mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini?
Kama mwaka jana mwezi wa pili.
Na mlikuwa mnazungumza issue gani?
Tulikutana tu ghafla, tukaweza kusalimiana, hatukuongea kitu chochote ambacho kilikuwa kikubwa au kidogo. Tulijuliana tu hali, tukaweza kupanga miadi, lakini bahati mbaya Mungu alikuwa na mipango yake na sasa ametangulia mbele ya haki. Asanteni sana.